Karibu sana katika mwendelezo wa mitanange ya Ligi Kuu ya NBC 2023. Azam inakuwepo na wao wapo kuhakikisha wanaipa nguvu ili kupata ushindi ambao na wenyewe walibanwa mbavu na Tabora United. Wapo na operation maalum wakiita Operation Katangebe. Manahodha wote wawili wako hapa, Ibrahim Wajib. Itifaki imezingatiwa misimu yote, lakini msimu huu ni mchezo wa pili wakiwa nyumbani. Naam, karibu sana katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, Tanzania. Karibu sana katika mchezo wa Ligi Kuu ya NBC. Ukuta wa watu watatu umepangwa vizuri. Ibrahim Wajib anaokamata golikipa Idrisu Abdullahi. Imetambalizwa mali tena kwa Jackson Kataga Shiga akitaka kupita mbele zaidi, lakini amefanyiwa foul. Anacheza na Miraji Hassan Abdallah, amemimina cross ndani kule, ameukamata mpira lakini Wanteleza wamekwenda nje. Ilikuwa ni kama mashabiki kule nje wametoa pressure hivi, ilinyongwa cross ile nzuri, lakini Idris Abdullah akashindwa kudhibiti mpira ukaenda nje, ni kona. Nini kinatokea? Sheikh Sidibe ameuzungusha mpira katika nafasi na umekwenda nje. Kutoka Senegal kwa Sheikh Sidibe ikaenda Senegal kwa Malikundoye, lakini kashindikana na kwenda nje ya kwao Ghana. Kwa sasa yuko na Mangush Coastal Union. Modzaka amejaza ndani kule na ucheza mpira ule katika nafasi nyingine, acrobatic haikwenda vizuri. Modzaka Dennis kwenda kupokea mpira ule, Jackson Kataga Shiga na mimina cross ndani huku na ucheza mpira kwa kichwa katika nafasi na kwenda nje, lakini jaribio la mwisho mpira mambo yakawa tofauti. Tazama cross nzuri ilichezwa kwa kichwa, wa kwanza ni Henok Mayala na wa mwisho ni Dennis Modzaka. Lakini kama haitoshi, ndio mwenyekiti wa klabu ya Coastal Lei Vumi Matampi akapoteza mpira ule, ameumiliki mpira katika nafasi Feisal Salum. Azam FC wanatangulia na ni Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Ilikuwa ni mpango mzuri tu, lakini Vumi Lei Matampi plani ilikuwa ni kuondosha mbali zaidi, lakini ikashindikana. Faisal akaweka mpira katika net, na wakati ule langoni pale alikuwepo tayari ameshafika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika ya Azam FC. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Azam FC walizimaliza wakiwa mbele bao moja. Idi Nado akiwa anasukuma nje ni Ankali Juma Ramadhan Mgunda. Ngumbi Lei Matampi, mpira ulipotea yule na Faisal akamaliza na mguu wake wa kushoto. Unabadilishwa mpira na Triple G kwenye control ya Coastal. Mahadhi Juma anaweka ndani, kuna anacheza mpira kwa kichwa na umekwenda nje moja kwa moja. Henok Mayala Kimbafu. Juma Mahadhi umeshikwa mpira kwa mkono, lakini kushika mkono Jesse Erasmo line 1 ameona kwamba Henok Mayala wakuta tena pembeni huku Juma Mahadhi anamimina cross ndefu ndani, Mayala amekosa mpira ule, bado katika nafasi, Miraji anakataliwa. Jaribio lenye moto kweli kweli la amelikataa. Juma Mahadhi ni wa kwanza alipeleka yeye, ukaondolewa. Acrobatic ikuja vizuri kwa Henok Mayala Kimbafu, lakini hili la Miraji Abdallah Hassan. Haya, anaondoka haraka haraka. Jibril Sila kwa Dube. Dube akabadilisha mpira kwa Lianga, unakwenda nje. Ayubu Lianga, jaribio lake limekwenda nje. Pasi nzuri kutoka kwa Sila kwa Dube mpaka kwa Lianga na mpira umekwenda nje. Jazwa mpira mrefu mbele kule, nachezwa kwa kichwa kwenye difiza, jaribu kunyosha mpira ule unakwenda nje. Alisogea mbele kwenda kupeleka nguvu zaidi, aliweka kwenye difriza vizuri, lakini mpira wake wa pili aliopiga haukwenda katika lango. Ameweka cross ndani huku, ameweka setup katika nafasi, Lianga anakataliwa. Kazi nzuri ambayo imefanywa. Jibril Sila wa kwanza ni wa pili Prince Dube. Na Alianga akapeleka kombora lile na ameonyeshwa kadi ya njano James Akaminko ya kule Accra, Ghana. Alikutana jaribu kusogea mbele zaidi, Kimbafu Henok Mayala amenyosha mpira mrefu anakataa Idris Abdullahi. Miongoni mwa majaribio mazuri kutoka kwa Coastal Union, Abdullahi Idrisu. James Akaminko. Na dakika zote 90 za mchezo mwamuzi Thabiti Maniamba amezimaliza.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.